Uhali gani mtazamaji wa Gift Online TV, nikukaribishe tena katika kipindi chako pendwa cha Live Theater, maisha na upasuaji. Na siku hii ya leo tuko hapa kuzungumzia upi wajibu wa mzazi kwa mtoto. Wewe ni mzazi ama bado hujawa mzazi, lakini hapo baadaye utakuja kuwa mzazi. Iwe wa kike wa kiume, wote ni wazazi. Kwa hiyo kaa tayari kutufuatilia uweze kujua wajibu wako ni upi wewe kama mzazi. Mimi ni Esther Mamkwe, nipo na Tobias Kisima, lakini tupo na mgeni hapa ndani hata kwenda kujitambulisha na kuanza kujadili mada ya siku hii ya leo. Karibu sana.
Asante sana habari za hapa.
Salama, sijui za kwako.
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, tumekutana tena siku ya leo, ni siku yenye baraka.
Ndio. Ndio. Amina.
Basi tukijumuika kwa pamoja na wasikilizaji wanaotusikiliza, basi watege masikio waweze kutusikiliza na wajue kitu gani tumewaandalia.
Ndio. Ya, siku hii ya leo tumeandalia kwamba wajibu wa mzazi kwa mtoto ni upi? Upi wajibu? Anatakiwa afanye nini, awe vipi, afanye nini? Ndio.
Basi mimi naomba kwanza nianze kwa kujitambulisha. Mimi kwa majina naitwa Sergeant Mwajabu Mzee, nipo dawati la jinsia na watoto mkoa wa Kilimanjaro.
Okay. Ndio. Ndio.
Nikisema dawati ninamaanisha kwamba dawati ni kitengo ndani ya jeshi la polisi ambazo limeanzishwa kwa lengo mahususi kwa ajili ya kuwahudumia wananchi au kwa ajili ya kuwahudumia wananchi.
Okay.
Na nikisema hivyo basi tunakuwa tunamaanisha tunahudumia me na ke.
Ndio.
Sasa wananchi wengi wamekuwa au wanaume wengi wamekuwa wakiamini kwamba madawati haya ni kwa ajili ya kuwahudumia wanawake na watoto peke yao, lakini sivyo.
Okay.
Ni waelimishe tu na kuwaelewesha kwamba madawati haya yapo kwa ajili yao pia wanaume.
Mm.
Kwa hiyo wasisite kuja dawati la jinsia na watoto, ni sehemu salama na ndio sehemu sahihi ya kutoa matatizo ambayo wanayo, changamoto ambazo wanazo.
Okay. Ndio.
Na usiseme ukasema unaenda kituo kingine, basi ni bora ufike dawati la jinsia.
Mm.
Ni tuna vifua, tuna usiri, tuna mafunzo ya kutosha.
Okay. Mm.
Ndio maana nikasema ni kitengo maalum na wanaohudumia madawati yao ni askari wenye mafunzo maalum, kwa hiyo wasisite kuja dawati.
Okay. Sawa, na tuzungumza sasa kuhusiana na wajibu wa mzazi. Upi wajibu wa mzazi kwa mtoto?
Tukizungumzia kwanza wazazi, tunamaanisha kwamba baba na mama au wale walezi ambao wanakaa na wale watoto.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo sasa wewe kama ni mzazi au ni mlezi ambaye unakaa na mtoto, haijalishi umemzaa mwenyewe au ni wa mdogo wako au wa ndugu yako au ni shuleni unashinda na mtoto, basi ni wajibu wako wewe kama mzazi au kama mlezi ambaye unalea wale watoto.
Ndio. Okay. Ndio. Okay.
Na tukisema walezi tunamaanisha wale ambao sasa sio wale watoto waliowazaa.
Ndio.
Kuna ambao wanalea watoto wa waume zao au kuna ambao wanalea watoto wa wake zao au wa dada, wa kaka, wa mjomba au walimu wanalea watoto wakiwa wako shuleni.
Okay. Ndio. Okay.
Kwa hiyo tunamaliza wajibu wao. Sasa wajibu wa mzazi ni upi? Wajibu wa mzazi kwanza anatakiwa ajue majukumu yake yeye kama mzazi, kwamba yule mtoto anatakiwa ajue haki zake ni zipi za msingi, lakini pia anatakiwa ajue kwamba wajibu wake yeye kama mzazi ni kuhakikisha mtoto wake anakwenda shule, ni kuhakikisha anampa malezi yaliyo bora na anamfundisha maadili ya kutosha.
Okay. Ndio. Mm.
Na malezi haya yanaanzia mtoto akiwa bado yuko mdogo.
Okay.
Tangia anapokuwa yupo tumboni, yale maandalizi ya kumwandaa na kumlea na kuja kumleta mtoto wako yanatakiwa yaanzie kwa mzazi, na kuonesha ule upendo na kuonesha kwamba wewe upo karibu na nani, na mtoto au familia kwa ujumla.
Na mtoto. Okay.
Sasa wewe wajibu wako kama mzazi, na kwa mfano sasa hivi shule zimefunguliwa.
Mm.
Katika kufunguliwa shule, wewe kama mzazi wajibu wako ni upi? Wajibu wa mzazi wote wawili ni kushirikiana kuhakikisha kwamba watoto wamelipiwa ada, mtoto ana mahitaji yote ambayo anatakiwa kuwa nayo shuleni.
Okay. Okay.
Kama ni chakula, ada ya chakula mtoto amelipiwa, na kama ni usafiri, basi mtoto amewekewa mazingira mazuri na ulinzi wa kutosha katika muda wa kwenda kumchukua na kumrudisha, kumpeleka shuleni na kumrudisha nyumbani.
Okay. Ndio. Nyumbani.
Kwa hiyo mzazi lazima ajue majukumu yake kwa ajili ya ulinzi wa mtoto kwa ujumla.
Okay.
Sasa katika mazungumzo hayo, kwa hiyo nadhani sasa wazazi tayari wameshapata mwanga kuweza kujua kwamba wajibu ni upi wa mtoto, wajibu ni upi wa mzazi katika mtoto au wazazi wote wawili ambao wanajumuika na wale watoto ambao wanakuwa wamewazunguka.
Ndio. Umewazunguka.
Sasa kuna ile changamoto unakuta baba wazazi anamwacha mtoto anakwenda shuleni, lakini mzazi anakuwa hajaandaa mtoto wake asubuhi wakati anaenda shuleni, Hajamuandaa, hajampa chochote kile cha asubuhi, hata wala hata kama ni maji ya moto.
Okay.
Ehe, ile kumtoa hata ile hali ya ubaridi, kusafisha ni ule kufanya utumbo kidogo hata uchangamke.
Ndio.
Hata kama huna sukari, hata ile maji ya moto tu mtoto aweze kwenda.
Haya.
Yes, hakikisha mtoto wako amevaa yuko vizuri na yuko smart katika hali ambayo inatakiwa, katika hali ya ulinzi.
Okay.
Lakini pia mwekee ulinzi wa kutosha wakati anaondoka kwenda shuleni, na kama ni school basi hakikisha katika lile gari ambalo limekuja kumchukua mtoto, basi kuna watu ambao ni salama na ambao wanastahili, kama kuna matron au kama kuna patroni, ili mtoto aweze kwenda katika mazingira salama.
Ndio. Ndio.
Lakini pia katika ulinzi wa nyumbani sasa, wewe kama mzazi una wajibu wa kuhakikisha mtoto anakuwa ana ulinzi wa kutosha na kupata muda wa kutosha kuzungumza na watoto, kuwafundisha na kuelimisha mambo ambayo yapo katika jamii, kwamba aelewe kuna wageni ambao wanakuja kwenye majumba yetu, kuna wajomba, kuna wakina shangazi, lakini pia jinsi ya kuishi na wasichana wa kazi ambao tunaishi nao.
Okay. Jamii. Okay. Mm.
Labda kama ni dada akiamua kukuchezea sehemu zako ambazo sio nani, ni sehemu za siri, basi usikubali, useme kwa mzazi.
Okay. Tuseme.
Ile inakuwa umeweka mtoto karibu, na ile kumweka mtoto karibu inakuwa inamsaidia mtoto kuwa, yani anakuwa anapata ile moyo tuseme wa kujielezea au unampa ule ujasiri wa kumueleza kile ambacho anafanyaje anakutana nacho.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo majukumu ya mzazi kwa mtoto ni ile sasa nafasi ya kuchukua wewe kama wewe mzazi.
Ndio.
Pia katika nafasi hiyo hiyo msigombane baba na mama katika mazingira ambayo yanamfanya mtoto anaona mambo ambayo mnakuwa mnagombana.
Okay.
Sasa ukigombana baba na mama, mkagombana mbele za watoto, tayari unakuwa hujajua wajibu wako wewe kama mzazi.
Mm. Nyeupe.
Wewe kama mzazi wajibu wako sio kugombana au kupigana mbele za watoto wakajua mapungufu yenu nyinyi ambayo mnayo ndani ya nyumba.
Okay.
Unamuasi mtoto kisaikolojia na unamfanya ashindwe kujiamini na unamfanya ashindwe kujitambua au kuelewa kama maisha haya ya baadaye na mimi nikija kuishi hapa nitakuja kuishi hivi.
Ndio. Okay.
Unamfanya anachukia hata kuja kuolewa baadaye au kuoa baadaye.
Ndio.
Anakuwa amejenga ile dhana kwamba baba yangu na mama yangu wanaishi mazingira haya, kuona mimi nitakuja kuishi mazingira kama haya baadaye, ni bora niishi maisha ya peke yangu.
Ya kugombana. Okay.
Ehe, kwa hiyo unamfanya anakuwa anachagua lile ambalo sio sahihi.
Sahihi.
Lakini pia katika mazingira ambayo mtoto anakuwa anacheza, basi wewe kama mzazi ni wajibu wako kumlinda.
Okay.
Kumlinda na kuangalia kama mtoto wangu sasa hivi anacheza wapi, anacheza saa ngapi, na anacheza na nani, na anatakiwa mwisho kucheza nyumbani, kucheza ni bana mwisho ni saa ngapi. Au kama ametoka basi ni saa ngapi mtoto wangu awe amefanyaje, amerudi ndani ya nyumba.
Okay. Amerudi.
Sio kumwacha mtoto anakuwa tu yuko free, wewe uko busy na shughuli zako tu za kujitafutia kipato na kusahau majukumu yako.
Mm.
Hujui mtoto wako yuko wapi, anacheza na nani, ameenda wapi, anacheza saa ngapi, anarudi saa ngapi, uelewi mtoto wako yuko sehemu gani.
Okay.
Wewe unakuwa umerelax.
Okay.
Huo unakuwa sio wajibu wa mzazi, unakuwa hujakaa sawa sawa.
Okay. Sawa.
Lakini pia nikisema katika kuongezea hapo hapo, baba asimwachie sana majukumu mama peke yake.
Mm.
Baba akimwachia majukumu mengi mke wake anakuwa anachoka.
Okay.
Kwa sababu akiangalia majukumu mengi anayofanya mama, mama anafanya majukumu mengi sana kuliko baba.
Ndio.
Na ukimwachia baba kama baba afanye majukumu yale ya pale nyumbani, hawezi kuyamudu yote.
Okay.
Lakini mwanamke amepewa kipaji na amepewa baraka na amepewa mamlaka ya kulinda familia na kuongoza familia na kufanya vitu vingi kwa wakati mmoja, na mambo yakaenda yako sawa.
Vizuri.
Lakini mwanamke ambaye anajitambua na anajua majukumu yake na anajua wajibu wake ni upi, na anajua mimi wajibu wangu kwa mume wangu ni upi na wajibu wangu kwa mtoto wangu ni upi.
Nyeupe. Okay.
Sawa, ni njia gani ambazo ni bora za kuwafundisha watoto maadili?
Njia ambazo ni bora za kuwafundisha watoto, kwanza nyinyi kama wazazi, the way mnavyokuwa mnaishi mule ndani, tayari ni njia bora kumfundisha mtoto wako maadili ya kutosha.
Okay.
Ndio.
Lakini pia kupata muda kuzungumza na watoto wako. Umeona wanavaa mavazi ambayo sio ya maadili, basi wewe kama mzazi ni vyema ukachukua hatua, au wewe kama mzazi ukaanza na wewe. Sio wewe unavaa nguo za utupu alafu ukataka mwanao avae nguo zenye heshima.
Okay.
Kwa hiyo tayari sasa ubora unaanzia kwa wewe mzazi na wewe mzazi unayeishi naye na mazingira ambayo yanakuzunguka kwa ujumla.
Ndio.
Kwa hiyo yani ubora unaanzia pale nyumbani, kwa sababu tayari ndio watoto ambao wanaishi pale. Na ukisema usiwe mkali kwa watoto wako au usiwafundishe maadili, basi unamfanya mtoto wako akaige tabia za nje ambazo anakuwa, kwa sababu zile ambazo anaziona kule nje ni za mara moja moja za kuiba na kuzirudisha nyumbani. Lakini kama akiwa anazifanya zile tabia na ambazo za mule ndani mwenu ambazo anaziona, akiamini kwamba mbona mamangu anavaa pensi, hata mimi nikivaa pensi ni sawa tu.
Mm. Haina shida.
Naweza nikavaa pensi, nikavaa kisinglendi na nikakaa sebuleni na babangu, tuko tu wawili, wala hakuna shida, sisi ni tunaishi kizungu. Kwa hiyo yale sio maadili.
Mm. Okay.
Kwa hiyo maadili yakianzia kwa wazazi, basi inakuwa inamsaidia mtoto wako, kwa sababu tayari anakuwa anajua, kwanza anakuwa na ile hofu. Anakuwa na ile hofu sasa, nikifanya hivi mama yangu yupo, na nikifanya hivi mama yangu hapendi. Na mtoto akifanya kile kitu mkemee pale pale ili asiendelee.
Okay.
Ili ukimwacha kanyamaza, basi ataendelea na mamangu amekubaliana na hii hali ambayo naifanya.
Mm.
Sawa. Ni kipi ambacho kinasababisha wazazi kutokutimiza wajibu wao? Ni teknolojia au ni uvivu?
Uvivu tu. Yaani ni uvivu, na changamoto nyingi zinakuja katika maugomvi ndani ya familia. Yaani ile unakuta baba na mama wana ugomvi, wote wana stress, baba ana stress, mama ana stress.
Mm.
Sasa unakuta ukichanganya zile stress zote mbili, mama anakuwa hawezi tena kufanyaje? Kupata ule muda kukaa kuangalia watoto, sababu tayari naye ana stress na yeye anajitoa ufahamu.
Okay.
Anasema baba yako ananipa stress na wewe unipe stress, mtajua nyinyi wenyewe.
Ne.
Kwa hiyo zile stress anachukua stress za mume wake au za mke wake, anazichanganya pamoja, sasa anajikuta anaumiza watoto.
Mm. Okay.
Kwa hiyo baba na mama ni wanaweza wakachangia watoto kuharibu kisaikolojia au kuwapa stress watoto kwa sababu ya ugomvi wao wao wenyewe. Lakini pia familia hizo ndio zinasababisha yaani mtoto kukosa elimu ambayo ni bora. Kwa sababu baba na mama wakishagombana tayari, labda tukasema baba mtoto sasa akaamua kukaa na baba au akakaa na mama.
Mm.
Sasa ile kukaa mtoto na baba au na mama peke yake, sasa labda mama ameamua kuishi na mtoto, muda umekaa ikafikia hatua akataka kuolewa.
Okay. Mm. Okay.
Sasa mume kule sasa anakuja kupiga kelele kwamba mimi sitaki mtoto wangu alelewe na mwanaume mwingine.
Mm.
Au mama anatoka kule sasa naye anakuja huku, mimi sitaki mume wangu aoe mwanamke mwingine, nataka nikae watoto wangu nikae nao mimi mwenyewe, sitaki watoto wangu alelewe na nani? Na mama wa kambo.
Na mtu mwingine. Mm.
Sasa ule ugomvi wenu nyinyi wawili kati ya baba na mama ndio inakuwa ni tatizo na chanzo cha kufanya watoto wanakosa elimu iliyo bora na tayari wanakuwa wana stress.
Bora.
Leo anaweza asiende shule kwa sababu ya ugomvi wenu nyinyi wawili.
Okay. Sawa, mtazamaji wa Gift Online TV, hapa ninayo maji ambayo ndo dhamini unatupa nguvu. Ni maji ya uzima. Maji haya yanapatikana ndani ya huduma tu, huduma iliyoko chini ya mtumishi wa Mungu Gideon wa Maili Sita, na huduma hii ni huduma inaitwa Mlima Moria Ministry iliyoko hapa Moshi mkoani Kilimanjaro. Kama unatokea Arusha unashukia kituo cha mashine mbele kidogo, utakuta bango kubwa la ratiba za ibada, utaingia na njia hiyo. Lakini pia kama unatokea Moshi mjini unashukia kituo cha mashine, utarudi nyuma, kuna barabara ambayo utashuka nayo. Siku za huduma ni siku ya Jumatano, Ijumaa, ambapo unaingia saa 8 mpaka saa 11. Siku ya Jumapili ni saa 6:30 mpaka saa 10:30. Maji haya huwezi kuyapata sehemu nyingine yoyote, ni ndani tu ya huduma hii. Tunazungumzia kuhusu wajibu wa mtoto, lakini pia wajibu wa mzazi kwa mtoto. Zipi haki za mtoto kwa mzazi wake?
Haki ya mtoto, haki za mtoto ziko nyingi, lakini nitataja tu chache.
Okay.
Haki ya mtoto kwanza, anatakiwa kumsikiliza mzazi wake.
Okay.
Kwa sababu tunazungumza haki ya mtoto kwa wazazi sasa.
Kwa wazazi, ya.
Lazima atii mambo mema ambayo anaambiwa na wazazi wake. Lakini pia mtoto haki zake za msingi zipo, anastahili, anatakiwa kupewa chanjo za ambazo zipo katika mambo ya tuseme ni kuna zile chanjo ambazo ni za muhimu lazima mtoto apewe.
Okay.
Kwa hiyo ana haki ya kupewa zile chanjo.
Okay.
Lakini pia mtoto ana haki ya kupata elimu, mtoto ana haki ya kusikilizwa, mtoto ana haki ya kuzungumza, na katika kuzungumza au kushauri katika familia, unajua kuna mtoto mwingine anakuwa na upeo.
Okay. Ndio. Okay.
Kwa hiyo katika vile vikao ambavyo mnakuwa mnakaa, unaweza kumshirikisha mtoto wako, lakini pia kuna kitu atakizungumza.
Ndio.
Kwa hiyo sasa wewe ndo utaangua hapa ameongea pointi au hajaongea pointi, lakini pia usimkatishe tamaa.
Hawajaongea. Okay.
Msikilize, alafu sasa utalichukua wewe, amua kulifanyia kazi au usilifanyie kazi.
Kazi.
Lakini usimkatishe tamaa ukamvunja ule moyo, yaani ukabadala kumfanya akajiamini kile ambacho amekiongea, wewe ukamshusha.
Mm.
Unajua ile kitendo cha kumzodoa mtoto au kumshusha, basi unamfanya tena anakuwa tena hana ule haki tena, yani anakuwa tena hana ile tuseme nini, kujiamini tena.
Yeah. Kujiamini, okay.
Kwa sababu hata nikisimama hapa nikiongea tayari utanifanyaje?
Utanikatalia.
Watanikataa, watanizalilisha. Ni wewe mpe tu moyo. Hata kama mwanao amepika, labda katika kupika kile chakula hajaivisha labda ugali, si ndio anajifunza.
Mm. Yeah.
Sasa ile kutokuivisha wali mbaya, unaambia yani wali wako ni mbaya, yani hata tayari unamtoa confidence.
Okay.
Kwa hiyo ana haki pia ya Ya kumiliki mali.
Okay.
Mtoto kama mtoto pia ana haki, sababu kama mimi wazazi wangu wote hawapo, mimi nina haki kama mtoto, nina haki ya kufanyaje?
Ya kumiliki.
Ya kumiliki mali za wazazi wangu. Kwa hiyo haki za mtoto za msingi zipo nyingi.
Okay.
Kwa hiyo ana haki pia ya kusoma, lakini pia ana haki katika shule ambayo anasoma vile, sababu kuna wazazi wengine wanaona kama kulipa ada ya chakula cha mtoto kama sio haki.
Okay.
Kwa mfano sasa hivi watoto wamefungua shule.
Okay. Yeah.
Katika kufungua shule, changamoto nyingi na malalamiko mengi yanakuwa kwa walimu. Huwa wanalalamika kwamba wazazi wamekuwa hawataki kulipa ada za watoto.
Mm. Ndio.
Lakini wanatakiwa watambue kwamba kuto kulipa ada ya mtoto ya shuleni ya chakula, tayari unamfanyia ukatili mtoto wa kisaikolojia.
Mm. Okay.
Kwa sababu tukumbuke sisi tunakula ngapi, na tukumbuke sisi tunakula vitu vingapi, na vya shilingi ngapi.
Nyingi. Ndio.
Lakini ada ya mtoto unaweza ukaambiwa ni baada sio ya miezi hiyo, ni kwa temu ile. Kama miezi 6 unaambiwa 50,000.
Miezi sita sita. Yeah.
Wakati wewe shilingi 50,000 unakula siku 5.
Okay.
Asubuhi mpaka jioni umetumia shilingi 10,000 au ni zaidi ya 10,000. Lakini sasa ile shilingi 6,000, ile 50,000 ya mtoto wa miezi 4, miezi 6, wewe unaona ni nyingi afu unaona inakukera.
Yeah. Unaona nyingi.
Lakini ukumbuke kwamba unakuwa umtendei haki mtoto, unakuwa umemfanyia ukatili wa kisaikolojia mtoto wako.
Mtoto.
Kwa sababu ule muda wa kula anakuwa anakula share za wenzie au anakula kwa masimango kwamba ni lazima tu mtoto afanyaje apewe chakula, lakini tayari unakuwa hujamfanyia haki na unakuwa hujamtendea haki.
Okay. Okay. Mm.
Sasa hata kama utakuja kuilipa baadaye, lakini mwanao tayari ameshakula kwa manyanyaso, inakuwa haijakaa sawa sawa.
Yeah. Okay.
Sawa, ni jukumu gani ambalo ni la muhimu sana ambalo wazazi wanapaswa kulifanya ili kuweza kuwa wazazi ambao ni bora waliotimiza wajibu?
Jukumu ambalo wazazi wanatakiwa kulifanya, kwanza wanatakiwa tu wawe na hofu ya Mwenyezi Mungu, lakini pia waishi kwa upendo katika familia. Lakini pia wawapeleke watoto katika hizi Sunday school, lakini pia wawashirikishe Mungu katika kwenda makanisani wao pamoja na watoto wao, lakini pia wasiwasahau wale wasichana wao wa kazi kwa ajili ya kwenda nao wapi? Makanisani, ili kuwajengea hofu ya Mungu na kuwapa ile roho ya upendo wa kuweza kuishi na familia. Lakini wao pia wawape amani wale wasichana ambao wanaishi nao, kuwaonyesha ule upendo kama na watoto wao, ili sasa waweze kukaa na watoto wao katika hali ya maana, maadili ya msingi na katika hali ya upendo. Kwa hiyo mzazi anatakiwa tu ajitambue, anatakiwa ajue majukumu yake. Kama wewe ni mama, basi majukumu yako ni kumwangalia mume wako, kuhakikisha anakula vizuri, kuhakikisha anavaa vizuri, kuhakikisha anaishi katika furaha na amani, na sio wewe ndio unampa stresi mwenzako. Lakini pia kwa mwanaume pia vile vile, anatakiwa atekeleze majukumu yake, aishi na mke kwa furaha na amani na upendo, ili aweze kumwangalia watoto wake katika hali ya furaha na utulivu na amani. Hiyo itasaidia kujumlisha sasa upendo wa baba akampa mama na upendo wa mama akampa baba. Basi ukijumlisha ile krimu unapata krimu moja ambayo mama ataishi kwa wale watoto kwa upendo na baba pia ataishi na wale watoto kwa
Ndio.
Upendo.
upendo. Lakini kama mama unaishi na mtoto wako wa kambo ambaye unaishi na, sababu tunaishi katika mazingira tofauti tofauti.
Okay.
Kama unaishi na mtoto wa kambo, hebu mchukulie yule mtoto kama ni wa kwako, kwa sababu yule mtoto hakupunguzii kitu chochote kile wala hakuongezei kitu chochote.
Okay.
Cha msingi ni wewe kumjengea mazingira yaliyo bora, lakini pia kumtengeneza yule mtoto kiakili, na kwamba umuandae kwamba na kuandaa kuja kuwa mama bora wa baadaye au kuja kuwa baba bora wa baadaye. Ninapokuambia upike, sio kwamba nakutesa, ila nakufundisha ili upate kupata maisha yako ya baadaye, na mwisho wa siku mimi nitakuwa nimezeeka, wewe utakuja kuwa msaada wangu mimi. Lakini pia utakuwa msaada kwa ndugu zako ambao uko nao hapa, na unawajenga wale watoto kuwa familia moja, ili mwisho wa siku waje kusaidiana kwa baadaye. Ule upendo ambao unakuwa umeonyesha wewe kama mama wa kumfanya akapenda baba yake na akapenda ndugu zake, na wale pia wakapendana, basi hata wewe pia atakusaidia, atakuja kuwa familia moja. Kuliko sasa kuishi na mtoto wa kambo ambaye unaishi naye basi na kumbagua, kumnyanyasa, kumpiga, kumfanyia vituko kiasi kwamba yani unakuwa unaonyesha ule unafiki. Mume wako akiwepo ndio unajifanya kama unampenda, lakini mume wako akiwa hayupo basi hata shule hataki aende, unamnyanyasa, unampiga, unamwambia kwamba baba yako akija sema umeumwa na nyuki. Kuna mambo kama hayo. Kwa hiyo usifanye vile vitu kwa wewe mzazi ambao unanisikiliza, ishi na watoto wako kwa upendo, kwa sababu hawakuzidishi kitu chochote kile, wala hawakupunguzii kitu chochote, isipokuwa unajijengea hazina yako ya baadaye.
Okay. Chochote.
Sisi muda wetu umeshaisha, tunaendelea kuzeeka, ila wao ndio wanakuja kuchipukia. Atakuja kuangalia mwanao bila wewe kujua, au wewe mwenyewe kuja kukuangalia katika hali ya wewe sasa muda huo huwezi kujisaidia, lakini wanakuja kuwa ni msaada kwako.
Yeah. Msaidizi.
Lakini pia huyo huyo mtoto ambaye au ndugu ambao wanawafuatilia wale katika ile familia, basi wakubali tu kwamba yule mama ana nafasi ya kumfundisha mtoto wake majukumu.
Okay. Mm.
Okay.
Sio akimwambia aende akapike au akafue au akafanya nini basi anakuwa anamtesa au anakuwa anamnyanyasa.
Mm.
Hapana, anakuwa anamfundisha majukumu yake ya baadaye, hawezi kujisaidia na kujitegemea kwa baadaye, lakini visizidi sana. Kwa hiyo kama kuna wenzake pia wapo wale watoto unabagua kama watoto wako wasifanye kitu chochote kile, ni yeye peke yake, kwa hiyo ataona kama unamnyanyasa na ataona kama unamtesa.
Okay. Mm.
Lakini ukigawa ratiba kwamba leo wewe Asha kazi yako ni kufanya hivi, wewe Juma kazi yako ni kufanya hivi, yaani ukiwachanganya wote kwa pamoja hapo hakutakuwa na mateso.
Okay.
Lakini ukibezi kwamba huyu ambaye sio wa kwako basi ndio kufanya zile shughuli, kweli utamfanya ajisikie kisaikolojia na ataona kama unamnyanyasa na unamtesa.
Mm. Mm. Okay, sawa. Upi ushauri wako kwa wazazi ambao hawatimizi wajibu wao, hawatimizi vile vitu ambavyo wanapaswa kuwapa watoto? Nini ushauri wako?
Mimi ushauri wangu na washauri tu wazazi watenge huo muda kuwajibika kwa watoto, kwa sababu watoto ndio taifa la kesho.
Ndio. Okay. Ndio.
Kama nilivyotoka kuzungumza hapa kwamba wao wachukue wajibu wao, wasijisahau.
Okay. Ndio. Mm.
Wakumbuke kwamba majukumu ambayo wanayofanya wao ya kutafuta kipato ni kwa ajili ya watoto wao, kwa ajili ya familia yao.
Okay. Ndio.
Kwa hiyo akumbuke kwamba akijisahau, akasahau majukumu yake, tayari atakuwa ameharibu familia nzima na mmomonyoko mzima katika familia yake.
Ndio.
Na hata hiyo pesa ambayo anakuwa anaitafuta tena inakuwa haina thamani, kwa sababu ukijisahau inasaidia na kuchangia kuongeza vitendo vya ukatili wa kijinsia.
Okay.
Ukisema unaamini unatoka asubuhi na unarudi jioni, lakini ni rahisi yule yule mtoto ambaye unakuwa umemfungia ndani au unamwacha anazurura tu ovyo mitaani kwamba nikirudi jioni nitamkuta, ni rahisi kufanyia vitendo vya ukatili wa kijinsia, sababu tayari mtu anakuwa ameshajua kwamba hii nyumba muda mwingi mama hayupo, muda mwingi baba hayupo, na watoto wanazurura zurura tu ovyo, wanakuwa wanaombaomba vyakula mitaani.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ni rahisi kufanyia vitendo vya ukatili wa kijinsia sababu mtoto yuko free na mtoto anakuwa na tamaa nyingi, anakuwa anatamani vitu ambavyo hana uwezo navyo. Kwa hiyo watoto wa mitaani wanakuwa wanaongezeka.
Mm.
Kwa hiyo mimi nawashauri tu wazazi watenge muda kwa ajili ya kuzungumza na watoto wao na kuwafundisha maadili ambayo yapo, waelewe kwamba ukatili ni kitu gani na waelewe kwamba ukifanyiwa kitendo fulani unatakiwa ufanye kitu gani.
Okay.
Hivyo yani wawafundishe kuwa na maadili alafu wawajenge na kuwaonyesha upendo.
Okay, sawa. Mtazamaji wa Gift Online TV, tumefika tamati. Kipindi kilikuwa ni Live Theater, maisha na upasuaji. Tumezungumza mengi, yamezungumza mengi, ushauri umetolewa, lakini mtoto kumbuka pia una haki zako, lakini pia wewe mzazi kumbuka wajibu wako ni upi katika kumsimamia mtoto katika malezi yaliyo bora, na ukumbuke tu mtoto ndio hazina yako ya baadaye. Tunasema maisha yanaenda kasi, miaka inakimbia, lakini mtoto ndo bado anakuwa anachipukia, ataweza kukusaidia kwa namna moja au nyingine kufanya kile ambacho wewe ulimfanyia. Kwa hiyo kama unamfanyia vitendo vya kikatili usitegemee msaada kwake, lakini kama unamfanyia vitendo vizuri yeye kama mtoto, tumaini langu, amani yangu, atafanya kama vile wewe ulivyomfanyia. Hii ni Gift Online TV, endelea kusubscribe, kushare, kulike pamoja na kucomment. Kwa heri.